Kobelo, huyo ni mpendwa wangu, na mimi siko tayari huyo bwana afe na njaa. Mimi nipo hivi hivi, namsikia kabisa.
Njaa na kiu cha maji, njaa.
Sikiliza mtoto wa watu anavyolalamika, sikiliza, hadi kiu, hajanywa maji. We Kobelo, naomba unipishe. Kobelo, nipishe.
We acha ujinga we, unataka kuniharibia kazi. Hebu ondoka hapa, toa hii takataka yako hapa na uondoke. Huruhusi kabisa kuonekana katika mazingira haya. Nikikuona mara nyingine huko unazurura zurura mitaa hii, nitakufyatua miguu, nitakufyatua kizazi, nionekane mimi mbaya katika mtaa huu. Ondoka, ondoka Karunde.
Mashavu, umemwaga chakula nilichompelekea mpenzi wangu. Habibi, futa langu mie.
Mpenzi mtazamaji, acha kupotoka Karunde. Ndio maana unamfanya Vuyo anakuwa na stress. Eti mpenzi wako. Wewe ushawahi kuona wapi? Huyu na wewe ni vitu viwili tofauti. Huyu kashapewa adhabu ya kifo, atabaki humu na njaa na atakufa. Huyu si nduguyo, hakuhusu hata kidogo. Hebu ondoka Karunde.
Kobelo, umemwaga chakula nilichompelekea mimi mpenzi wangu, nilichopika.
Sasa wewe unatakaje eti? Eh? Maana hii ni amri na amri hii imetoka kwa mfalme. Nimeambiwa nisiruhusu mtu yoyote aingie humu ndani na chakula. Nimeona umekuja na chakula, halafu unaleta ubishi ubishi, nimekimwaga. Unataka kunifanya nini Karunde? Eh? Unataka kuniletea kibesi Karunde?
Narudia mara ya mwisho. Kobelo, Kobelo mwenye mashavu kama mimba ya panya. Mashavu wewe. Kwa hiyo umediriki kukimwaga chakula ambacho nimekipika mimi kwa mikono yangu. Nimempikia kipenzi changu, habibi, lavu. Wewe wa kumwaga chakula nilichopika mimi wewe.
Unapandisha kisukari binti. Na kisukari unachokipandisha unakipandisha vibaya kweli kweli, kwa sababu tayari nishaona. Wewe sio wa kunitukana mimi. Nina mashavu kama mimba ya panya, si ndio? Unapandisha kisukari Karunde. Karunde wewe umemtia stress Vuyo. Vuyo saizi hatuko naye. Eh? Muda wote yuko msituni, ana stress, kichwa kimebasti kabisa kwa ajili yako. Leo hii unakuja kuleta upuuzi mbele yangu. Hebu ondoka Karunde, usinipandishe mashetani nikakunasa vibao hapa.
Fala mmoja wewe, usinitishe mashavu. Ninase, ninase hayo mabao. Ah, kichwa kama mbegu ya korosho. Kampuni, vijana tuliowatuma kazi wamerudi. Lakini cha kusikitisha wamerudi na vinyanyamshenzi tu, wamerudisha vizazi tu, hawajafanikiwa kuja na Shemtoi. Kama nilivyosema toka mwanzo kwamba hili dili lilikuwa lifanyike ndani ya siku mbili, kwa sababu mzee kachachamaa anamtaka mwanae, na watu tuliowatuma mambumbumbu mbwambwalu mbwilala mbwimbwi mbwi ushuzi tupu, wamerudi mikono mitupu. Ngoja tumsikilize, sijui kama ana la kutuambia. Karibu ubwabwaje, viongozi wanakusikiliza.
Allied Universal Security Company, eh? Eh? Kwanza nitangulize samahani kwa usumbufu tuliofanya katika maendeleo ya ubunifu wa kampuni. Sisi na mwenzangu Ngunga tumefanya ubwabwa ambao usiokuwa wa kawaida. Tumefika vizuri katika eneo la tukio, tumemkuta Shemtoi, lakini imeshindikana kumchukua Shemtoi na kuja naye huku kwa sababu Shemtoi hataki.
Hataki uzembe.
Hata nyie mnabisha nini? Shemtoi hataki.
Waacha kuwafokea viongozi weye, ongea kwa unyenyekevu, omba msamaha kwa sababu mmefanya ujinga. Sie kampuni yetu hatutaki kufanya kazi kwa kurudia rudia. Mmekwenda sehemu ya tukio, mmeshindwa kumchukua muhusika kurudi naye, mmeshindwa kumwokoa mwenzenu, eti hataki. Kuna mtu ambaye hataki kusaidiwa katika matatizo?
Aya. Allied Universal Security Company me.
Me. Ujinga, ongea.
Endeleza kuongea, ongea bana. Asante sana. Mimi nilikuwa nasemaje? Sisi tumefika, unaona, katika eneo la tukio. Tulivyofika pale tumemkuta kabisa Shemtoi huyu. Tunaongea naye kwanza kaleta zesheni kwamba sisi hatujui kwamba eti tumuonyeshe akaunti zetu za TikTok, labda anatufahamu katika umaarufu. Tukamwambia sisi ni ndugu zako, tunafanya kazi katika kampuni moja. Hakutaka kutuelewa. Kasema hawezi kurudi huku kwa sababu yeye kule hana shida, ananenepeana tu, kanenepa vizuri, maisha yake ni mazuri, alafu kapata demu.
Mzembe tu huyu, tena yamekutana, yani Ngunga na huyu mabwabwa tu yote.
Mimi hebu sikilizeni, mimi sidhani kama kuna haja ya kuwalaumu sana hawa vijana, kwa sababu nilishasema kwamba Kitundu na Ngunga hawana weledi kwenye haya mambo. Na sehemu ambayo tumewatuma ni sehemu ya hatari sana.
Wasingeweza kufanya hii kazi, na wajua hawa vichwa vyao. Hii kazi angetakiwa kufanya Sam Cheupe, na angefanya Sam saizi matokeo yake yangekuwa kwamba Shemtoi kashaletwa. Ila tu nyie wenyewe mnachagua watu ambao kabisa mnajua kabisa hawa hii kazi hawaiwezi.
Ah, najuta tena hivyo. Upwilu wa mtu mmoja wafanya kampuni inayumba hivyo. Sasa sikilizeni, siku hii hii kabla haijaisha, Samu atakiwa kwenda kule akamchukue yule bwana mdogo haraka iwezekanavyo. Sam tena? Ah, hapana, Samu kwenye hilo dili haendi kwa kweli. Mimi niko tayari kwa lolote, ila Samu hawezi kwenda huko mji wa siri, haiwezekani. Mpumzisheni yule kijana jamani, mpumzisheni yule shombe shombe. Kijana, wewe ungekwenda kupumzika kwa sababu hiki kinachoendelea hapa tena wewe hakikuhusu. Nenda, nitawaita baadaye tuje tuzungumze. Njaa, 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 njaa mama, njaa mama, njaa mama yangu kipenzi, njaa inakwangua hadi kwenye kichundu. Njaa, njaa na kiu, naombeni maji ya kunywa.
Umeona eh?
Njaa mama yangu kipenzi.
Umeona unavyoweweseka eh?
Najua hii ndo adhabu kubwa kuliko hata adhabu ya kunyongwa. Kuachwa na njaa na kiu ni adhabu kubwa kuliko hata adhabu ya kunyongwa, kwa sababu kunyongwa unanyongwa mara moja tu na kufa muda huo huo, lakini hapa unakufa taratibu, unajiona.
Njaa bwana, njaa hiyo.
Na hapo kinachofuata ni kwamba nguvu unakosa, hata hiyo sauti ya njaa pia utaikosa, utakuwa huna. Kweli ndo naondoka hivyo. Njaa, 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 njaa. Hey, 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 hey. Bi Kachala, trip ya kwanza tayari tushafeli kwa sababu ya upwipi wako kuhendekeza hisia na umalaya. Unamkataza mtu muhimu kwenda kumsaidia kijana mwenzie. Tumewatuma watu vichwa mbovu, wameshindwa kufanya kazi kwa weledi. Sasa yamebaki masaa machache sana ambayo haya ni ya kufanya maamuzi ya haraka. Samu aende akamsaidia Shemtoi. Hakuna hiyo, kwa sababu Samu hawezi mitikatika hiyo migumu. Sam ni mtoto, hiyo chai maziwa jamani, yule chipsi mayai yule, na ndo shombe shombe langu la muhimu kabisa katika hii kampuni. Mimi siko tayari kuruhusu Samu aende huko, haiwezekani hiyo.
Kiongozi, mawazo ya Bi Kachala yamestiki kwenye upwiru. Tukimpa masikio sana huyu, tukimwendekeza, basi tutafeli kabisa kwenye hii kazi. Itabidi tufanye maamuzi ya haraka. Sam aambiwe sasa hivi akafanye hiyo kazi haraka. Tena aende sasa hivi hapa ili afanikishe hili swala usiku usiku. Kijana yule awe amefika hapa kabla kesho hakujapambazuka vizuri.
Hiyo ni sawa kabisa.
Kabisa, tufanye.
Hayo ndio maamuzi sahihi.
Tuachane na Bi Kachala, atatuchanganya huyu.
Allied Universal Security Company mbwi.
Mbwa.
Allied Universal Security Company mbwa.
Mbwi.
Sadakta, sasa mimi naona nitoe maamuzi tu ya mwisho tuhitimishe, kwa sababu hapa tukimsikiliza sana Bi Kachala hii kampuni itayumba sana tu, itayumba kwa sababu mwenzetu huyu akili zake na maamuzi yake amestiki kwenye upwilu. Mimi naomba Samu nikamkabidhi makoti na ramani aende akafanye hii kazi, na hili halitakuwa na pingamizi tena. Kama kuna mtu ataleta pingamizi na ugumu kwenye hili swala, basi nitamfuta kazi, nitafukuza mchana kweupe huyo mtu.